Wetu atakuja kuhutubia Waislamu wote na Watanzania wote. Nikiwa nasubiri kutoa nafasi kwa Mheshimiwa Rais, mimi nataka nimjulishe Mheshimiwa Rais kwamba dini zetu hapa nchini zote, Waislamu wakiwemo, kwetu kama serikali ni taasisi muhimu sana. Dini zenyewe kama zilivyo na majukumu yake, sehemu kubwa ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba tunawajenga binadamu katika misingi ya maadili mema. Maadili haya yanamjenga kutoka umri mdogo mpaka anapofikia uzeeni, kwa kutambua umuhimu wa umoja na mshikamano miongoni mwetu waumini wote. Na Waislamu kazi hiyo wanaifanya vizuri sana kupitia nyumba zetu za ibada, kupitia mikutano kama hii ya makongamano kama haya yanayoandaliwa na Waislamu wa taasisi zote ambazo pia zinafanya kazi hii. Mheshimiwa Rais, utulivu tulionao leo nchini, moja kati ya mchango mkubwa unatokana na mchango wa dini zetu na Waislamu wakiwemo. Leo hii tunashuhudia amani na utulivu ndani ya nchi. Dhahiri kwamba dini zetu zinafanya kazi kubwa ya kutangaza amani, kuhamasisha watu kuwa wamoja, kuendelea kutambua uwepo wa wenzetu wengine, na hili ndio ambalo linatufanya leo Tanzania tunaringa kuwa na amani na mshikamano miongoni mwetu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, dini zetu nchini zimetujengea msingi mzuri sana wa kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali. Dini zote kadiri ambavyo nimetembelea na kuona na kuzungumza na viongozi kupitia kamati za amani za mikoa na wilaya zilizoundwa nchini kote, ripoti zao zinaonyesha namna ambavyo wanasaidia kutoa huduma za jamii kwa jamii inayotuzunguka. Naibu Katibu Mkuu alipokuja hapa ameeleza jitihada zinazofanywa na Waislamu, lakini jitihada hizi pia zinafanywa na madhehebu mengine ya dini. Kwenye sekta afya wanatusaidia sana kwenye ujenzi wa vituo vya afya, zahanati, hata pia hospitali ambazo zinasaidia kutoa huduma mbali ya huduma ambazo zinatolewa na hospitali za serikali. Kwenye sekta ya elimu hawako nyuma, wameanzisha shule zinazofundisha watoto wadogo kwenye ngazi ya chekechea, shule ya msingi, sekondari na vyuo vikuu. Na dini ya Kiislamu nayo wana chuo kikuu kikubwa sana pale Morogoro na kingine kitajengwa kule Korogwe mkoani Tanga. Hizi ni jitihada ambazo zinafanywa na taasisi zetu za kidini. Lakini pia dini zetu hizi zinatoa sana huduma za maji. Maeneo mengi ambayo yanakosa maji, maeneo mengi ya taasisi za shule, afya, dini zetu hizi zinachangia sana kwenda kuchimba visima vinavyosaidia kutoa huduma za maji. Na wanafanya mambo mengi ambayo kwa kweli kama serikali, Mheshimiwa Rais, mimi nitangulie kwa kusema tunawashukuru sana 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 viongozi wa dini kwa mchango wenu mkubwa wa kuunga mkono jitihada za serikali, lakini pia tunaona pia mnavyounga mkono pia serikali hii ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia baadaye atapata nafasi ya kuja kusema chochote hapa. Mwisho nieleze tu kwamba Mheshimiwa MUFTI wetu toka ameingia madarakani leo ana miaka 3, na shehe wa mkoa ameeleza vizuri zaidi, lakini mimi lazima nionyeshe namna ninavyoridhika na uongozi wa BAKWATA wa awamu hii kutoka ngazi ya taifa mpaka kule wilayani. Tumeshuhudia katika kipindi hiki cha miaka 3 kwisha na kutoweka kabisa kwa migogoro iliyokuwa imeshamiri kwenye misikiti na maeneo yetu. Sasa migogoro hii naona kama imekwisha kabisa, kama sio kupungua, imekwisha kabisa. Mheshimiwa Rais, mimi nafanya ziara kwenye wilaya huko. Moja kati ya mambo ambayo napenda kuona kama utulivu upo.
Kwenye dini ya Kiislamu ambako watu walikuwa wanagombania uongozi wa misikiti, sasa hivi kwa kweli hakuna. Kwa hiyo kauli mbiu ile ya MUFTI wetu wa Tanzania ya badilika, alafu inaendelea kusema jitambue, badilika, acha mazoea, imefanya kazi mzuri sana. Na kuombea sana MUFTI, na waombea mashehe wote wa mikoa, mashehe wa wilaya na viongozi wote wa dini. Tuendelee kuenzi amani ambayo tunaendelea kuihubiri kwa sisi wenyewe kuwa mfano wa kuhakikisha kwamba maeneo tunayoongoza yanabaki kuwa tulivu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa nimesema haya, namwombea sana MUFTI na viongozi wote wa ngazi ya kitaifa ya BAKWATA na viongozi wote mpaka kule kwenye ngazi za kata kwamba muendelee kuongoza vizuri baraza letu la Kiislamu Tanzania BAKWATA, na niwaombe muendelee na jitihada zenu za kuunga mkono jitihada za serikali. Na sisi kama serikali najua Mheshimiwa Rais atakuja kusema, lakini na mimi kwa nafasi yangu lazima niseme kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati ili kuhakikisha kwamba shughuli zote nchini zinaenda vizuri, ikiwemo na shughuli za Baraza la Waislamu Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza na nawashukuru. Na sasa nitumie nafasi hii ambayo amenipa heshima Mheshimiwa MUFTI wa Tanzania na shehe wetu mkuu kumkaribisha Mheshimiwa Rais aje sasa mbele yenu kuja kuzungumza na Waislamu wote nchini, lakini na Watanzania wote. Kama vile ambavyo samahani. Mheshimiwa MUFTI alishatoa mwongozo na kwamba sasa nimkaribishe makamu wetu wa rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili aweze kutoa salamu na aeleze kila ambacho atatueleza. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alipewa nafasi ya kusema machache kabla mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajazungumza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa MUFTI wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa serikali, waheshimiwa viongozi wa dini, maulama, mashehe, waheshimiwa kamati za ulinzi na usalama, ndugu zangu Waislamu, mabibi na mabwana, nimetakiwa niseme neno, lakini maneno mengi yameshasemwa na mengine Mheshimiwa Rais atasema.
Sasa hivi ni zamu ya Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Msikilize.
Nililoamua kusema mimi ni kuwasalimia asalamu alaikum. Niseme neno moja kwamba wakati kaimu katibu mkuu wa BAKWATA alipokuwa akisoma ripoti, nimeona mipango mizuri sana ya baadaye, lakini nataka niombe Mwenyezi Mungu atutie nguvu tuweze kuikamilisha mipango hiyo. Lakini niseme kwamba hatutaweza kuikamilisha kama hatutakwenda na BAKWATA mpya, hatutajitambua na kuacha mazoea ya nyuma, tukabadilika, tukafanya kazi. Mimi nilikuwa na hayo na niwashukuru, asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa MUFTI.
Naam, basi ni Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amenena machache ikiwa ni hatua ile ya kuweza kumkaribisha Waziri Mkuu.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maneno yako ya busara ambayo tutakuwa tumeyazingatia, na nikushukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kutoa mwongozo.
Amerejea tena MUFTI wa Tanzania Shehe Abubakari Zuberi bin Ali ili naye aweze kuzungumza naye machache kabla tena ya kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya miaka 50 ya BAKWATA, shughuli ambayo inafanyika hii leo katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.
Nadhani baraza sasa litajitambua na litabadilika na litaacha mazoea. Kabla Mheshimiwa Rais sijakupa nafasi sasa uzungumze na hadhira hii, kwanza nikushukuru sana juu ya mambo ambayo umeyafanya, na kubwa katika hayo uliowafanyia Waislamu katika nchi hii
Nikirejelea yale ambaye amezungumza Waziri Mkuu ambaye amezungumza mengi.
ni kupatikana msikiti mmoja mkubwa sana wa kimataifa ambao unaendelea katika daraja ya kumalizika ulioko katika viwanja vya Kinondoni Muslim School unaojengwa na mfalme wa Morocco.
Kwanza ameelezea kuridhika na uongozi wa BAKWATA mpya ya sasa, ambapo amesema kwamba katika kipindi cha miaka mitatu cha MUFTI huyu wa sasa ambaye ndio huyu anayezungumza hivi sasa, BAKWATA imeweza kufanya mambo mengi ya kupigiwa mfano. Mojawapo ametaja kuondoa kwa migogoro katika ngazi zote Kuanzia huko ngazi ya kata hadi ngazi ya taifa.
Juhudi zako Na ushawishi wako kwa mfalme ndio uliotuwezesha sisi leo kupata Waislamu msikiti mkubwa kama ule ambao unaingia Waislamu au watu waumini 8,000 ndani na 1,000 nje.
Amezungumza kwa kirefu kwamba huyu mufti wa sasa chini ya uongozi wa sasa amefanikiwa mno kuweza kuondoa migogoro ya hapa na pale, migogoro ya kidini, hasa kwa kupitia kauli mbiu yao ile ambayo inasema jitambue, badilika na acha kufanya kazi kwa mazoea.
Kwa hiyo ni watu kama 9,000 hivi ambao wataweza kuswali katika msikiti ule, msikiti wa kisasa mzuri wenye kupendeza.
Lakini vile vile amezungumzia umuhimu wa kujenga maadili ya kidini kwa jamii ya Kitanzania, kazi ambayo amesema inafanywa mno na dini mbalimbali ikiwemo na Uislamu.
Hizi ni juhudi zako ambazo umezitoa na kutaka kuwapa zawadi Waislamu wa nchi hii utakapo na kuacha mirathi na sura nzuri kwa Waislamu.
Amesifu kitendo cha BAKWATA kutenga siku hii maalum ikiwa ni njia mojawapo ya kuweza kukutana na kuweza kujitathmini kwa ajili ya maendeleo ya sasa na maendeleo ya baadaye kwa chombo hiki cha BAKWATA.
Mwenyezi Mungu akujaze kheri kwa jambo kubwa kama hili, na Waislamu nadhani wameridhika sana. Hili ni jambo kubwa ambalo lazima nikushukuru, kwa sababu ambaye hashukuru kichache hawezi kushukuru kingi, na ambaye hawezi kuwashukuru watu huyu hamshukuru Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
Bado Mufti angiwa anaendelea, basi tumpe nafasi tumsikilize.
Haya ni maelekezo ya mtume wetu, na kwa niaba ya Waislamu nimeona nikushukuru juu ya kazi hiyo kubwa ambayo kwamba umeifanya na unaendelea kuifanya, na mimi na hakika utalisimamia jambo hili mpaka kuhakikisha kwamba msikiti unamalizika. Lakini vile vile nikushukuru kwa mambo mbalimbali unayoyafanya ambayo yanatija kwa taifa zima wakiwemo Waislamu, na jinsi unavyofanya mambo makubwa. Na katika jumla ya mambo makubwa uliyofanya, kwanza ni kukumbushe kwamba Idi ya kwanza mwaka 2015 uliahidi kuzirudisha mali za Waislamu na watu wa dini ambao wamenyang'anywa mali zao kwa namna moja au nyingine. Uliahidi kuahidi Waislamu, na Waislamu walikuwa wakisubiri kuona wataona namna gani unafanya juu ya kurudi mali zao ambazo zimewatoka mikononi. Lakini kushukuru tu kwamba umeanza kuchukua hatua kali na kuhakikisha kwamba mali zile zinarudi, na sasa zimeanza kurudi baadhi ya mali ambazo umezikusudia kuzirudisha, na bado mchakato unaendelea wa kurudi mali za Waislamu. Hili ni jambo kubwa sana ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu, ni historia katika mara ya kwanza. Jambo hili ni jambo la kufurahisha sana, na Waislamu wanakushukuru sana juu ya jambo hili. Lakini vile vile, kwa sababu muda hautoshi sana kuzungumza mengi, mimi nikushukuru kwa sababu umebanwa na muda umekuwa mdogo sana kwako, lakini umeweza kutumia nafasi hii, na hata nilipozungumza nawe ukasema nitatumia nafasi, nitakuja japo kwa muda mfupi tu, hata kama nusu saa hivi, nije niwasalimie Waislamu. Mimi lazima nikushukuru juu ya jambo kama hili. Sasa nichukue nafasi hii kuwaeleza Waislamu tuwe kimya, tumsikilize Mheshimiwa Rais anataka kutuambia nini. Mimi leo sina mawaidha kwa sababu mwari huwa asemi. Leo hii miaka 50 tu ambayo sisi tumefikia miaka 50, hatutakiwi kusema, tunatakiwa kusemewa. Kwa hali hii ninamwachia mwenyewe mwenye hadhara hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje azungumze na sisi. Tafadhali Mheshimiwa Rais.
Ya mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa nafasi hii namwachia mwenzangu hapa Shafiru Makosa aweze kuendelea na matangazo.
Asante sana Kasim Kongolo. Kinachofuata hivi sasa ni kumsikiliza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kufahamu kile ambacho pengine atakieleza kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla wake, na tumsikilize.
Mheshimiwa Sheikh Mkuu wa Tanzania na Mufti, rafiki yetu, ndugu yetu Zubeir, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mzee Mangula, Makamu Mwenyekiti wa CCM Taifa, pamoja na Katibu Mkuu Dr. Bashir, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, waheshimiwa mashehe wote wa Dar es Salaam, waliotoka mikoani, waliotoka wilayani, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mkiongozwa na mkuu wa majeshi ya Tanzania General Mabeo, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya usalama wastaafu, wazee wangu, mabibi na mabwana na ndugu Waislamu wote, asalamu alaykum. Ndugu zangu Waislamu mkiongozwa na MUFTI ndugu Zuberi, nianze kwanza kwa heshima kubwa sana kumshukuru sana MUFTI pamoja na uongozi wa BAKWATA kwa kuweza kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika sherehe hii muhimu ya kutimiza miaka 50 tangu kuanzishwa BAKWATA. Mwanzoni nilipoombwa nilianza kuwa na wasiwasi kidogo kulingana na ratiba iliyokuwepo, kwa sababu leo asubuhi tumeanza vikao vya kamati kuu kwa muda wa siku 3, na hata leo tulikuwa tunaendelea navyo asubuhi, lakini nilimweleza MUFTI kutokana na shughuli hii muhimu na kwa heshima kubwa nilionayo kwa viongozi wa dini wakiwemo Waislamu, ni lazima kikao chetu nitakiharakisha, lakini ikiwezekana nikifupishe, tukiahirishe mpaka kesho, ili nije kushiriki na ninyi katika hafla hii muhimu sana, ndugu zangu Waislamu. Na ndiyo maana mliona ilibidi tukabadilishe nguo zetu haraka haraka za kijani ili tusije tukawakwaza baadhi ya viongozi. Na ndiyo maana mnamuona hata mzee Mangula kofia yake tu ndiyo ya kijani, lakini vingine vyote ni rangi tofauti. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuwathibitishia serikali ninayoiongoza iliyoko madarakani, ambayo ninyi wenyewe ndiyo mmetukabidhi kuiongoza, siku zote tutasimama pamoja na Waislamu, tutasimama pamoja na Wakristo, tutasimama pamoja na hata wale ambao hawana dini kwa ajili ya kuipeleka nchi yetu katika maendeleo ya kweli. Napenda pia niwashukuru sana ndugu zangu Waislamu kwa kura zenu nyingi nilizozipata, kwa sababu mlinipigia kura na leo ndio tumekutana hapa. Ninawashukuru sana. Tumeambiwa tushukuru sana kwa mambo yote tunayotendewa mema, na Mheshimiwa MUFTI amezungumza hapa, asiyeshukuru binadamu hawezi hata akamshukuru Mungu. Sipendi nikapewe adhabu kule mbinguni kwa kutokuwashukuru ninyi kwa kura nyingi mlizonipa. Asanteni sana. Ndugu zangu, leo tumekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumbukumbu kubwa ya kuanzishwa Baraza la Waislamu BAKWATA, ambao lilianzishwa rasmi tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. Leo ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2000 2018. Miaka 50 ni mingi sana. Ukimwona kijana mwenye miaka 50 haitwi tena kijana, ameshaanza kuitwa mzee. Na miaka 50 ina changamoto nyingi. Napenda nichukue nafasi hii, ndugu zangu BAKWATA na ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, kuwapongeza sana. Nawapongeza kwa dhati kwa kusherehekea na kukumbuka miaka 50 tangu BAKWATA imeanzishwa. Ninafahamu katika miaka 50 mimi kama kiongozi wenu ndani ya serikali ninatambua mambo mengi yamefanywa, mengi sana. Hata huu umoja ndani ya Waislamu ni kitu kikubwa sana. Hapa ninajua hata katika dini yenyewe ya Kiislamu kuna Suni, kuna Shia, kuna nani, lakini leo wamekusanyika hapa wote. Ninawapongeza sana ndugu zangu BAKWATA na ndugu Waislamu kwa umoja huu. Umoja huu tuuendeleze katika kulijenga taifa letu, lakini pia katika kudumisha amani zetu. Ninatambua pia kwamba katika kipindi cha miaka 50 katika huduma za jamii, afya, elimu, maji na kadhalika zimeweza kufanywa na taasisi mbalimbali za Kiislamu. Naibu Katibu Mkuu wa BAKWATA ameeleza hapa kwamba katika kipindi hicho cha miaka 50 mpaka sasa hivi kuna shule pamoja na vyuo mbalimbali vinavyotoa elimu zaidi ya 34. Lakini ameeleza pia kwamba vituo mbalimbali vinavyotoa huduma za afya ikiwemo na hospitali na kadhalika ziko zaidi ya 24. Lakini najua angeweza kutambua na kutaja ni visima vingapi vimechimbwa katika kipindi hiki. Si ajabu napo vingekuwa ni vingi sana. Lakini angetaja pia kwamba katika miaka hiyo 50 ni watu wangapi wameufata Uislamu wa kweli, ni watu wangapi wameokoka kumfata mtume wetu, ni watu wangapi ambao wameshughulika katika masuala yale ambayo tunafundishwa kwenye Qur'ani. Idadi itakuwa ni kubwa zaidi. Na ndiyo maana nasema kwa dhati kabisa, ndugu zangu, leo ni siku muhimu sana kwa Waislamu wote, hasa Waislamu wa Tanzania, kwa kuweza kuifikia siku hii tukiwa hai, lakini kuifikia siku hii tukiwa wamoja. Ombi langu kwenu, tuendelee kudumisha umoja wetu, tuendelee kuitunza amani yetu, tuendelee kuyaendeleza maendelezo yetu, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu wetu, tuendelee kufata mafundisho yote ya mitume wetu. Ninajua katika njia hiyo tutafanikiwa sana. Kikubwa kinachotuchelewesha sisi wote saa nyingine ni migogoro. Migogoro ndani ya Uislamu, migogoro ndani ya Wakristo, migogoro yoyote kati ya mataifa na mataifa, migogoro kati ya mtu na mtu, ndiyo chanzo kikubwa cha kutuchelewesha katika kwenda mbele. Na nina uhakika migogoro yote huwa inaletwa na shetani. Mimi niwaombe ndugu zangu, tusimame imara katika kuliendeleza taifa letu. Napenda niwathibitishie kabisa, serikali ninayoiongoza inayapenda madhehebu yote. Na ndiyo maana rafiki yangu MUFTI amezungumza hapa kuhusu msikiti. Alipokuja mfalme wa Morocco ambaye ni rafiki yangu sana, yapo niliyomuomba ya kiserikali, lakini nikasema lazima nimuombe kitu kimoja cha kujenga msikiti mkubwa sana katika Tanzania. Sikumuomba kanisa, nilimuomba msikiti.
Inawezekana watu wengine wangeshangaa sana ni namna gani mtu anayeitwa John Joseph anaweza akaomba msikiti badala ya kuomba hata kujenga kanisa. Mimi ninaamini Mungu wetu ni mmoja. Mimi ninaamini katika Uislamu au katika Ukristo, sisi wote tunatakiwa tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana ninamshukuru sana, na jana nilikuwa naongea naye, anafurahi sana na yeye kuona niliomba msikiti. Nataka niwathibitishie ndugu yangu na ndugu zangu wote, siku ya ufunguzi wa msikiti huo msinisahau na mimi angalau nijongee hata kwa pembeni, ili niweze kushirikiana na ninyi katika sherehe hiyo muhimu ambayo. Swala la pili, ndugu zangu, ambalo ningependa nitoe wito kwenu ni kuhusu mali za Waislamu. Nataka nizungumze kwa dhati na mtanisamehe kama wapo nitakaowakwaza, kwa sababu ninapenda nizungumze kilichoko moyoni mwangu bila unafiki. Mali za Waislamu ni kweli kabisa zipo ambazo zimechukuliwa, na ninatambua nimeanza kushughulikia kuhusu migogoro ya mali za Waislamu wakati nikiwa waziri wa ujenzi, waziri wa ardhi. Niliwahi kukutana na shehe mkuu wakati ule pale Wizara ya Ardhi nikiwa waziri, kuzungumzia mali za Waislamu ni kwa namna gani zimepokonywa au kuchukuliwa. Kikubwa nilichokigundua wakati ule, baada ya kusoma dokumenti nyingi za mali zile zilivyokuwa zimechukuliwa, waliohusika kuzigawa ni Waislamu wenyewe. Walikuwa wanaingia kwenye mikataba, watu wanachukua maeneo, na mikataba ilikuwa ni very complex, saa nyingine kuirudisha ilikuwa ni vigumu. Nalisema kwa uwazi, na ndiyo maana namshukuru sana Mufti Zuberi alipoingia madarakani na mimi nikawa nimeingia madarakani, alinifuata akaniambia, wakati ule ulishindwa, ulikuwa waziri, leo wewe ndio rais, na kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 na sheria za matumizi yote ya ardhi ya mwaka 2007, mwenye mamlaka ya ardhi Tanzania ni rais na wewe ni rais, sasa tusaidie hizo. BAKWATA wamepata kiongozi. Na kaniambia, amenikazia jicho. Ukishaambiwa na kiongozi mkubwa kama mufti, maana yake unaambiwa na Mungu, ni lazima utekeleze. Na ndiyo maana nikawaita mawaziri, akiwepo waziri wa ardhi na viongozi wengine wote, wakiwepo wakuu wa mikoa. Kwa Dar es Salaam alikuwa ndugu Makonda, kwamba sasa tushughulike, tuangalie mahali palipo na hizi mali, na kila kiongozi nitakayekuwa nimemteua, awe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, akashughulikie kurudisha hizi mali. Na ndiyo maana ndugu zangu, mmeona kule Hai shamba na lilikuwa limechukuliwa likarudishwa na mkuu wa wilaya tu nilipomteua, wala baada hajamaliza hata miezi miwili. Zile mali zingine zilizokuwa ngumu kurudishwa, Nimezifuta na nimeanza kuzifuta, na ndiyo maana MUFTI amezungumza hapa kwamba baadhi ya mali sasa zimeanza kurudi. Ninachowaomba ndugu zangu Waislamu, kwa vile baadhi ya mali zimeanza kurudi, msije mkazirudisha tena kule zilikopelekwa. Naomba zikirudi zirudi zikawe mali za Waislamu. Mali hizi kama ni kiwanja, mnaweza mkazitumia hata katika kuwekeza, mkapata fedha kwa ajili ya Waislamu wote. Ninajua inawezekana wale tuliowanyang'anya na kuwafutia vibali na kurudisha kwa Waislamu watakuwa wamechukia. Ninawaomba kazi yenu ni moja tu, mniombee. Mniombee kwa Mola kwamba nimefanya haya kwa mapenzi makubwa ya Waislamu. Nimefanya haya kwa kujua kweli dhuluma waliokuwa wameipata ndugu zangu Waislamu. Niliamini kwa kuwarudishia nitakuwa natimiza matendo ya kweli ya Mwenyezi Mungu na mitume waliokuja hapa duniani. Kwa hiyo kazi yenu siku zote ni kuendelea kutuombea. Na ndiyo maana ndugu zangu siku zote nimekuwa nikiombea kwamba katika kazi hizi za uongozi ni msalaba mkubwa, zinahitaji dua, zinahitaji maombi. Tumekuwa tukifanya mambo mengi katika maendeleo ya nchi. Leo si siku ya kuyaeleza, lakini tumejitahidi katika elimu, kutoa elimu bure. Tumejitahidi kuanza kubadilisha miundombinu yetu ili Tanzania iwe kama Ulaya. Tunajenga reli. Hakuna mtu alitegemea tutakuwa na reli ambayo itakuwa inakimbia spidi ya 160 kwa saa na iwe ya umeme. Tunafanya kwa manufaa ya Watanzania wote wakiwemo Waislamu. Tumeamua kununua ndege. Siku za nyuma hata wakati wa kuhiji, kwenda kuhija, mpaka utafute ndege kutoka maeneo mengine. Sasa tutakuwa na ndege 9. Nitashangaa sana ndugu zangu wanaokwenda kuhiji washindwe kukodi ndege ya Air Tanzania na kwenda Maka na kwenda kufanya ibada yao katika wakati ndege tunazo hapa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kubadilisha mwelekeo wa nchi yetu. Tumeamua kusaini mkataba mkubwa sana wa zaidi ya trilioni 6.55 wa kuwa na umeme katika nchi hii. Ili nchi iendelee, inahitaji kuwa na umeme wa uhakika na umeme wenye bei ya chini ambayo mtu yoyote wa kawaida anaweza akaafodi. Mkataba huu tumeusaini na ndugu zetu wa Misri au Egypt. Siku ile ya kusaini mkataba nilitoa maneno machache, nikaeleza Mtume Yesu au Isa bin Mariam alikimbilia Misri wakati walipotaka kumuua, na sisi tumeamua kukimbilia Misri katika kujenga hii Stiegler's Gorge. Ili umeme huu utakapokuja uwe wa bei ya chini, ili swala la viwanda katika nchi yetu liweze kufanikiwa. Huwezi ukawa na viwanda ambapo gharama ya umeme iko juu. Ni lazima tuwe na viwanda vingi. Mpaka sasa hivi katika kipindi cha miaka mitatu tumekuwa na viwanda 3,006. Tunataka vijana wetu wapate ajira. Tunataka vijana wetu waweze kujitegemea katika kutengeneza maisha yao. Ndugu zangu Waislamu na ndugu wa Tanzania, mpaka sasa hivi nchi yetu uchumi wake uko juu. Ni miongoni mwa nchi 5 katika Afrika ambapo uchumi wake unakuwa kwa 7%. Tunayafanya haya sisi kama viongozi wenu kwa manufaa ya Watanzania wote. Tunafahamu changamoto zilizopo.
Katika kufanya mema ya watu lazima utapigwa vita, lazima utasemwa, lazima kuna migogoro gogoro itaanzishwa. Ndio maana siku zote tumekuwa tukiomba, ndugu zangu, mtuombee, mtuombee kwa Mwenyezi Mungu ili hizi ndoto tunazozipanga kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania wote ziweze kufanikiwa. Watani zangu wa Korogwe na mpaka Tanga, treni waliacha kuiona sijui miaka gani. Ninajua hata MUFTI ameacha kupanda treni sifahamu kwa muda gani. Wakoloni walijenga treni, reli, na treni ikawa inaenda, baadaye sisi hatukushughulika na hiyo. Leo tunaifufua hiyo njia kwa kutumia fedha zetu. Mpaka sasa hivi imeshafika Korogwe. Wapi? Mombo. Tunataka treni iwe inafika Arusha, ili watu wa Arusha, Kilimanjaro, watani zangu Tanga na sehemu zingine wawe wanachagua, anataka kwenda kwa gari, kwa barabara ya lami, au anataka kwa treni. Hii barabara ya kutoka Bagamoyo kwenda mpaka Tanga zaidi ya kilomita 175, nayo tutaitangaza mwaka kesho tenda kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini hatufanyi huko tu, hata barabara ya kutoka Tabora kwenda mpaka Mpanda zaidi ya kilomita 359, sasa hivi barabara yote ina makandarasi kwa kujengwa kwa lami. Hata barabara ya kutoka Kigoma hadi Nyakanazi na kuunganisha Burundi, nayo mwaka kesho tunakimalizia kile kipande kilichobaki cha kilomita 200 kwa kuweka makandarasi. Miradi ni mingi. Hata zile meli za Ziwa Victoria ambazo zilikuwa zimekufa, tumeshatangaza tenda zaidi ya bilioni 152 za kununua meli mpya, kukarabati meli zote tano zilizoko mle, na tumeshafungua njia ya kwenda mpaka Jinja. Mabehewa sasa hivi yanaweza yakatoka Dar es Salaam yakaenda mpaka Jinja Uganda. Tunafanya hivi kwa manufaa ya taifa hili. Tumejitahidi kufunga umeme katika kila maeneo. Tunataka ikifika mwaka 2021 au 22 hivi, Tanzania yote katika vijiji vyote viwe na umeme. Tumejitahidi katika dhana za hospitali, tukaongeza bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumejenga vituo vya afya. Sasa hivi mnaona vituo vya afya mbalimbali vijijini vinajengwa. Vimejengwa 300 na vyote vitakuwa vinafanya operation ndogo ndogo za kusaidia wakina mama. Tunajenga hospitali mpya za wilaya 67. Tangu tupate uhuru mpaka leo hospitali za wilaya zilikuwa 77. Katika kipindi cha miaka mitatu tunajenga 67. Ni mambo mengi, nikiyataja nitawaibia muda wenu ndugu zangu. Kila eneo tunaligusa. Inawezekana mtu anaweza akajiuliza, hizi fedha ninyi mmezitoa wapi? Nataka niwaeleze fedha tumezitoa wapi. Tumebana mafisadi. Hizi fedha zilikuwa zinapotelea kwenye mikono ya watu wachache, na ndiyo maana mwanzoni tu tulipoingia hata makusanyo yalikuwa bilioni 880. Leo makusanyo kwa mwezi ni trilioni 1.3. Lakini tulikuwa tunalipa mishahara za watu hewa. Zaidi ya watu 20,000 walikuwa hawapo, ni watumishi hewa, lakini walikuwa wakilipwa hela. Yote haya tumeyasimamia. Ukiyasimamia haya ni lazima utagusa watu wachache waliokuwa wanafaidi na hii mishahara hewa, waliokuwa wanafaidi na fedha za maskini wanyonge.
Watoto yatima, wakina mama tumewanyang'anya tonge lao, kwa vyovyote hawawezi wakafurahi. Na ndiyo maana nawaomba ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote mtuombee ili tukalitimize hili ambalo tumelipanga kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Tumechoka kuambiwa maskini. Tanzania ni tajiri, Watanzania ni matajiri. Na kwa vyovyote ukizungumza ukweli huu ni lazima unakweza watu wengine. Ninachowaomba ndugu zangu, wakati tukisherehekea miaka 50 ya kuanzishwa BAKWATA, tujue kwamba tuna challenge zaidi kubwa kule mbele. Tuna wajibu wa kulijenga taifa letu kwa umoja zaidi. Tuna wajibu wa kuitunza amani yetu. Na ndiyo maana leo nimekuja kwa ndugu zangu Waislamu. Ninafahamu sana michango yenu mkubwa mnayoifanya kwa taifa hili. Ninafahamu sana mahubiri mazuri mnayoyatoa kwa Watanzania. Alipokuwa akizungumza yule baba wa Tanga pale alipokuwa anasoma ile sauti tu ilikuwa inanigusa mpaka moyoni, najisikia kilaha tu. You feel it, unajisikia hata kama maneno huyaelewi. Ile sauti tu na mlolongo na ule mguso, unajisikia kweli kwamba kweli Mungu amekaribia. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu, ninawaomba ndugu zangu Waislamu, umoja huu tuujenge sana. Ninyi mnaweza mkaona hata kwenye chama changu cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti ni Mzee Mangula, lakini katibu mkuu mtendaji ni Bashiru Ally. Jaji mkuu anayesimamia haki mahakama zote, bosi wao ni Profesa Ibrahim Juma. Na ndiyo maana nilifurahi na hii joke kwamba Mheshimiwa Majaliwa naye aje aende akahiji, na Profesa Juma naye siku nyingine aende akahiji, na Bashiru Ally waende hija, na makamu wangu apange kwenda hija. Mimi ninaamini ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, kwa umoja wetu tukautanguliza mbele uzalendo, tukatanguliza mbele Tanzania yetu, tutafanikiwa sana. Tutafanikiwa sana sana sana. Katika nchi nyingi mnapoona watu wanauana, mahali pengine watoto wanauana, wanakufa na njaa, ugomvi kila siku, walishindwa kuvumiliana na kuitunza amani yao, walishindwa kusameheana. Tunahitaji toba. Na ndiyo maana siku moja nilihudhuria mahubiri ya MUFTI, akaniambia wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wakati wa kuchoma dhambi. Nafikiri unakumbuka MUFTI mahubiri yako niliyokuwa nayasikiliza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uko pale kwa ajili ya kuchoma dhambi, ili baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe safi. Na bahati nzuri ninyi Waislamu ndugu zangu huwa mnatenga kabisa siku 30 za kuchoma dhambi tu, na zinakuwa wazi.
Mnapochoma dhambi, msifikiri huwa mnachoma dhambi zenu tu Waislamu, huwa mnachoma na dhambi zetu wengine, na si ajabu mnachoma dhambi zetu sisi wengine ambao hatujafunga zaidi, ili Mwenyezi Mungu atusamehe. Na ndiyo maana wakati wa futari wote huwa tunashiriki. Mimi nakumbuka wakati nikiwa mtoto, hakuna wakati niliokuwa naukumbuka kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu nilikuwa najua jioni ile lazima kuna uji ambao ni tofauti na uji ambao niliuzoea kuunywa. Kwa vijana wengi, sifahamu leo, lakini kwa vijana sisi wa miaka iliyopita tunakumbuka sana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi siku unapoonekana, sisi wote huwa tunashiriki kuuangalia. Tunajua kesho kuna pilau. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Tanzania, ombi langu kubwa kwenu, na nataka muamini sana kwamba serikali ninayoiongoza inawathamini wote. Itaendelea kuwathamini Waislamu, itaendelea kuwathamini madhehebu mengine. Siku zote nitakuwa tunahimiza umoja, na ndiyo maana mmeona ule umoja ambao umeanzishwa, ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anaueleza na Mheshimiwa Shehe wa Dar es Salaam ameeleza hapa, umejenga amani kubwa miongoni mwa Watanzania. Unamkuta mwenyekiti ni shehe, katibu wake ni Mkristo. Sisi wote ni wamoja. Na katika njia hiyo nataka niwaambie, hiyo ndiyo siri pekee ya kuwachukua watu wengi na kuwafata. Watawafata kutokana na matendo yenu. Matendo yenu ndiyo yatahubiri zaidi, ndiyo mtawapata waumini wengi zaidi. Na kwenye hilo mimi sina wasiwasi, niwaombe tu tuendelee kushikamana na kuwa wamoja. Kwa hiyo MUFTI, mimi nakupongeza sana. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Wewe ni tofauti sana. Nilikumbuka siku moja, na nataka niitoe hiyo siri, sijawahi kuitoa mahali popote, lakini nataka niiseme hapa. Wakati mzee Kikwete amepata msiba pale kwake Msoga, nilienda kumpa pole. Tulipokuwa kule malaloni, wakati wanachimba kaburi na kuitayarisha vizuri, nilipokuwa nikichungulia watu waliokuwa mle kwenye kaburi, nikamuona MUFTI anahangaika kutoa udongo mle ndani kwenye kaburi, ameingia anatoa mchanga na utupa nje. Nilimuona huyu ni mtu wa pekee. Sijawahi kumuona askofu au padri anaingia kaburini. Nasema kwa dhati, kama wapo ambao wameshawahi kuona basi mnisamehe, lakini kwangu katika maisha yangu kumuona MUFTI ambaye ni kiongozi mkubwa wa Waislamu wote Tanzania ameingia ndani ya kaburi, anachukua udongo anautupa, yuko mle, kilikuwa ni kitu cha ajabu. Na ndio nasema MUFTI, wewe ni mtu wa tofauti sana. Sifahamu, labda hata mashehe wengine wanafanyaga hivyo, lakini kwa MUFTI mimi huyu ndiye wa kwanza kumuona. Nasema kwa dhati, hatuongozwi na malaika, ana ubinadamu wake. Lakini nataka niwaeleze kwa dhati, kwa sisi wa pembeni tunavyomuona, huyu ni mtu wa tofauti.
Ni mtu wa tofauti, ni wa tofauti. Lakini saa nyingine hata watu wazuri hawakubaliki hata ndani ya jamii zao. Lakini mimi ninaamini katika mkono wako wa uongozi, katika kipindi cha miaka 3 umewaunganisha Waislamu, Wakristo na madhehebu mengine. Umeiunganisha Tanzania. Inawezekana leo wasione, lakini ni uhakika siku ukifa mtani wangu watazungumza, hatujawahi kuona mufti kama wewe. Na hasa kwa sababu Watanzania huwa tunashukuriwa baada ya kufa, kwamba pengo lake halitazibika, kesho yake wanakuwa wanaziba hilo pengo. Lakini umetimiza kazi yako baba, umetimiza wajibu wako. Ni mtu ambaye hujikwezi, hujioni, unazungumza na kila mmoja, na ndiyo maana imekujengea heshima ya kukubalika. Umetanguliza masilahi mapana ya chombo unachokiongoza. Umetanguliza mbele maandiko yaliyoko kwenye Qur'ani. Umemtanguliza Mungu. Na ndiyo maana tunavyosherehekea sikukuu kama hii, na mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tusisubiri mpaka miaka 50 mingine. Wengi hatutakuwepo, hata wewe hutakuwepo, nina mashaka. Utanisamee tu mtani wangu, lakini nina wasiwasi kama wewe na mimi tutakuwepo katika miaka 50 inayokuja. Na inawezekana wengi walioko hapa hawatakuwepo. Sasa ni vizuri tukapanga muda mfupi mfupi ili tuwe tunakutana na kupanga mikakati ya baadaye, ikiwezekana hata baada ya miaka mitano mitano au hata miaka miwili miwili au mitatu, hakuna ubaya. Kule kukutana hapa kwa pamoja na kujadili masuala ya muhimu kwa ajili ya dini ya Kiislamu na kwa ajili ya taifa letu ni kitu muhimu, kinajenga umoja na mshikamano miongoni mwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, naona muda umeenda na wengine wametoka mbali. Napenda nimalize kwa kuwashukuru. Lakini nilipokuja hapa nikasema sasa sifahamu taratibu zikoje. Waswahili wanasema mkono mtupu haurambwi. Na mimi nikaona mkono wangu angalau ulambwe kidogo kwa kufanya chochote. Nimeona nije na hela kidogo, Mheshimiwa MUFTI, nitakukabidhi hapa, utaona ninyi mtakavyozipanga. Kama ni kuzigawana au kufanya chochote, mimi sina tatizo. Naomba nikukabidhi MUFTI shilingi milioni 30. Asante sana baba. Mtaamua wenyewe mtakavyoamua kuzipanga kwa ajili ya shughuli, maendeleo yenu, au kama mnataka kununua soda au nini, mimi siwezi nikawapangia ndugu zangu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana, awatunze, muendelee kuhubiri yaliyo mema, muendelee kujenga umoja wa Watanzania, muendelee kuitanguliza Tanzania yetu mbele, muendelee kushiriki maendeleo kwa ajili ya manufaa ya Watanzania wote. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Munifikishie salamu kote huko mikoani na wilayani mtakapokwenda, na Mungu akawatunze katika safari zenu. Asanteni sana. Asalamu alaykum.
Mheshimiwa mgeni rasmi
Naam, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
amemaliza hotuba yake,
John Pombe Joseph Magufuli akihitimisha hotuba yake namna hii katika maadhimisho haya ya miaka 50 ya BAKWATA, ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
anakwenda kukaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna ombi moja, ombi ambalo tunalo kwa sasa ni majina ya Tuzo.
Tangu kuasisiwa kwake mwaka 1968 tarehe 17 mwezi wa 12.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Mheshimiwa Rais amezungumza mengi kweli kweli, na miongoni mwa yale ambayo amezungumza, lakini mwishoni hapa amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 30 ambazo wataamua wenyewe Mheshimiwa MUFTI kwamba wazitumie kwa namna gani, ama soda ama katika matumizi mengine.
kazi ni moja tunayoiomba kabla ya kupewa tuzo, kwanza ile dua maalum ambayo Mheshimiwa Mufti ameielekeza itafanywa hapa hapa, kwa sababu kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais ni kubwa. Hivyo tunaomba wale watakaopewa tuzo, nitataja majina yao, waje huku karibu, wakati
Kwanza amewathibitishia Watanzania kwamba
Mheshimiwa Mufti ataelekeza dua ambayo itakuwa inasomwa.
atahakikisha kwamba maendeleo ya kweli yanapatikana kwa Watanzania.
Tunamwomba mwakilishi wa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed akae karibu.
Lakini pia ametambua kwamba mambo mengi yamefanyika ndani ya miaka 50.
Tunamuomba Sheikh Isa Shaban Simba mwakilishi wake akae karibu.
Kubwa zaidi hapa ni umoja.
Tunamuomba Sheikh Adam Nasibu akae karibu mwakilishi.
Umoja huu ambao leo hii tunaushuhudia viongozi mbalimbali
Tunamuomba Alhaji Idi Simba akae karibu.
wa madhehebu mbalimbali ya dini, dini mbalimbali na Watanzania kwa ujumla wake kukusanyika hapa ni matokeo ya umoja huu ama matokeo ya mshikamano huu ambao
Tunamuomba Alhaji Suleiman Maulidi Hega akae karibu. Tunamuomba Alhaji Omar Nzoa akae karibu. Tunamuomba Sheikh Adam Ahmed Abdallah akae karibu. Tunamuomba Sheikh Abdallah Juma Jambeni akae karibu. Tunamuomba Alhaji Mustafa Songambele akae karibu.
umechagizwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA.
Tunamuomba Alhaji Muhammad Athmani Mtulia akae karibu.
Katika kipindi hiki shughuli nyingi zimefanyika kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais katika jamii kama vile afya, elimu na maji, na amesema kwamba kwa kweli taasisi za dini zinasaidia sana, zinaisaidia serikali kuwapelekea huduma mbalimbali wananchi.
Kwa hiyo Mufti wa Tanzania, sasa hivi tunachoomba sasa ile dua maalum, ikishafanywa ile dua maalum, alafu Mheshimiwa Rais awakabidhi awards hawa wazee 10 ambao tumekuomba.
Mathalan amesema kwa sasa taasisi mbalimbali za dini ya Kiislamu zimeweza kuchimba visima mbalimbali maeneo mbalimbali ya nchi yetu na zimeanzisha miradi mbalimbali ya afya, lakini pia pamoja na swala zima la elimu.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ni matangazo mubashara ya kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam.
Waislamu wa Tanzania wanasema ameshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba Waislamu wa Tanzania wanaendelea kuonyesha mshikamano na maelewano, na ameomba swala hili liweze kuendelezwa zaidi, na
Mgeni rasmi hapa ni Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Sheikh Nasr Ali Hemed.
ameeleza hapa kwamba mambo ambayo yanasababisha maendeleo kutoendelea ni migogoro ambayo ndio chanzo kikubwa cha kudumaa kwa maendeleo.
Wakati huo huo mwakilishi wa Sheikh Isa Shaban Simba asogee.
Hivyo ameomba Watanzania kupitia maadhimisho haya ya miaka 50 ya BAKWATA kuepuka migogoro ambayo ina athari kubwa katika jamii yetu.
Mwakilishi wa Sheikh Isa Shaban Simba. Tunamuomba vile vile mwakilishi wa Sheikh Adam Nasibu asogee.
Mwenzangu Kasim Mikongolo amekuwa akifuatilia kwa karibu zaidi hotuba hii ya Mheshimiwa Rais wakati akiitoa hapa kwa Waislamu pamoja na Watanzania.
Mwakilishi wa Sheikh Adam Nasibu.
Pengine Mikongolo, unaweza ukaizungumziaje hasa hotuba hii ya Mheshimiwa Rais?
Tunamuomba Sheikh Alhaji Idi Simba.
Kwa kweli ni hotuba ambayo imekidhi viwango, kwa maana kwamba amejaribu kugusa kila eneo ambalo linahusiana kabisa na chombo hiki cha BAKWATA, hasa wakati huu ikiwa kinatimiza miaka 50 ya kuwepo kwake.
Tunamuomba Sheikh Alhaji Suleiman Hega. Tunaomba wale wote tuliowataja waje mbele. Tunamuomba Alhaji Nzoa aje mbele.
Kwa ujumla naweza nikazungumza hivyo, kwani amezungumzia kama ulivyosema swala la migogoro, kwamba waepuke migogoro ili kuwa na chombo imara na kukuza dini kwa ujumla.
Tunamuomba Sheikh Adam Ahmed Abdallah aje mbele. Tunaomba Mzee Alhaji Mustafa Songa Mbele, fika mbele.
Hali kadhalika amezungumzia
Sheikh Suleiman Hega ameshafika.
kwamba BAKWATA watambue kuwa kazi kubwa iliyo mbele yao ni kuibadilisha nchi hii, na akawaomba Waislamu waweze kudumisha umoja na uzalendo uliopo.
Sheikh Muhammad Mtulia namuona ameshafika. Mzee Nzoa ameshafika.
Alafu akasema kwamba vitangulizwe mbele umoja na uzalendo na Utanzania ili mahali pengi paweze kuondokewa na migogoro iliyozungumzwa.
Hao ndio waasisi wanaopewa tuzo leo kwa niaba ya wenzao wengi ambao tunao hapa kwenye hafla hii tukufu.
Msikilizaji, kinachoendelea ni utoaji wa tuzo. Tumeelezwa hapa kwamba wako wazee kama 10 hivi, akiwemo mwakilishi wa Hemed bin Jumaa bin Hemedi ambaye kama utakumbuka vizuri msikilizaji alikuwa ni mufti wa kwanza. Hali kadhalika mufti aliyefuata Isa Shaban bin Simba. Wawakilishi wao ni miongoni mwa wale wazee 10 ambao sasa hivi wako pale mbele katika hatua ya kupewa tuzo na Mheshimiwa Rais. Na hicho hicho ndicho kinachoendelea hivi sasa, zinagawiwa hizo tuzo hizo.
Akishatoka Mzee Hega aje Alhaji Omar Nzoa.
Labda umsikilize huyu anayezungumza katika taratibu mzima zizo utoaji wa hizo tuzo.
Akishatoka Alhaji Omar Nzoa aje Sheikh Adam Ahmad. Akishatoka Sheikh Adam, Sheikh Abdallah Juma Jambeni.
Naam, hilo zoezi la utoaji wa tuzo ndio linaendelea.
Akishatoka Sheikh Abdallah Juma Jambeni, Alhaji Sheikh Muhammad Mtulia.
Na hizo tuzo ziko katika mfumo kama wa hati maalum ambayo imeandikwa vizuri.
Sheikh Suleiman Hega huyo anapokea tuzo yake kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kwa kweli ni wazee hasa, ni wazee hasa wanaopewa. Hivi sasa anapokea mzee Suleiman Hega. Kwa msikilizaji wa zamani wa TBC nadhani utakumbuka vizuri, ni miongoni mwa wale watangazaji maarufu wa enzi zile wa wakati ule wa Radio Tanzania Dar es Salaam.
Alhaji Omar Nzoa sasa ndio nafasi yake ya kupokea tuzo yake.
Ashapokea tuzo yake ambayo katika mfumo wa cheti namuona mzee Hega na mkongojo wake akiwa anatembea taratibu kabisa kurejea katika nafasi yake.
Akishatoka Alhaji Omar Nzoa anakuja Sheikh Adam Ahmad Abdallah, ndio wasomaji wa Qur'ani katika idhaa ya Radio Tanzania katika kipindi hicho ndani ya baraza.
Endelea kusikiliza utaratibu wa utoaji wa tuzo hizo.
Sheikh Alhaji Muhammad Mtulia sasa ndio anapokea nini yake. Sheikh Adam Ahmad yupo hapo, mwakilishi wa Sheikh Adam Nasibu. Jina la Sheikh Adam Ahmed lipo hapa, tunalo.
Naam, zoezi hilo la utoaji wa tuzo lingali likiendelea kama nilivyokutajia pale awali kwamba waliteuliwa hapa wazee takribani 10 hivi wa kuweza kupewa hizo tuzo hizo ambazo ziko katika namna ya vyeti vilivyoandaliwa maalum.
Sheikh Adam Ahmed tumemtaja na jina lake lipo hapa.
Lilikuwa linaendelea hilo zoezi, lilikuwa linaelekea ukingoni.
Ya hawa waliopewa tuzo imekwisha.
Naam, na ndio limehitimishwa hilo zoezi. Pale mbele sasa meza kuu wanaketi chini ili kuweza kupisha ile hatua ya mwisho kabisa ya kuhitimisha shughuli hii iliyotuleta hapa.
Sasa ni nafasi ya dua maalum ambayo Mheshimiwa Mufti umesema kwa idhini yako ya kwamba dua maalum, akisha tuendelee na shukrani na dua, tuendelee
Na hicho si kitu kingine bali ni dua maalum. Kama unavyokumbuka vizuri msikilizaji, masuala ya kidini ikiwemo hii dini ya Kiislamu, basi katika shughuli zake huwa zikifunguliwa kwa dua na kufungwa kwa dua. Kwa mujibu wa ratiba iliyoko hapa ni kwamba atakayehusika kutoa dua hiyo au kusoma dua hiyo itasomwa na Sheikh Hassan Chizenga ambaye ni katibu wa Baraza la Ulamaa.
na shukrani Sheikh Harun Kichwabuta na dua ya kufunga Sheikh Hassan Chizenga. Dua maalum Mufti wa Tanzania sasa hivi tunaiomba.
Huyo ndio atakayesoma hiyo dua ya kufunga shughuli hii hapa. Kama alivyosema kwamba shughuli kama hizi huwa zikienda kwa kusomwa dua kama ambavyo inaanza kwa kusomwa dua.
Sheikh Mnyasi, tungeomba hii maiki yetu imekufa, tunaomba ungekuja hapa dua maalum.
Kwa hiyo na hapa watu kwa utulivu mkubwa kabisa wanasubiri hatua hiyo ya mwisho ya kuweza kusoma kwa dua. Kwa wewe ambao unajiunga nasi ukumbuke tu kwamba ni matangazo moja kwa moja ikiwa yanasikika kutoka hapa ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam ambako kulikuwa na maadhimisho haya.
الفاتحة.
Tumsikilize Shehe Chizenga.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا، وعلى الدنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالعمل، وعلى العمل بالتوفيق، وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المصحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله، يا رباه يا رباه يا رباه، يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه، يا أكرم الأكرمين، يا رحمن، يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام. اللهم إنا نحن في قبضتك حيثما كنا، فلاحظنا بعين عنايتك حيثما كنا. يا عظيما يرجى لكل عظيم، كل أمر عظيم قد أحاط بنا يزول بحقك. يا عظيم يا عظيم يا عظيم.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا ولإخواننا في الدين ولأصحابنا أحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Naam, basi huyo ni kadhi mkuu Shehe Abdalla Yusufu Mnyasi na sio Shehe Chizenga kama tulivyosema pale awali, kwani kulifanyika mabadiliko kidogo.
Baada ya dua ya mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika ni kwamba muda umekwenda Mungu alivyotujalia, na sasa mgeni rasmi anaondoka.
Unakumbuka, kama utakumbuka vizuri msikilizaji, huyu Shehe Mnyasi huyu ndiye aliyesoma dua ile ya ufunguzi, na hivyo huyo huyo ndio aliohusika na dua hii ya kufunga dua.
Tumuombe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na meza kuu wamsindikize mgeni rasmi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ametufanyia hii leo ya kuwa pamoja na sisi katika shughuli yetu tukufu ya maadhimisho ya miaka 50 ya nchi yetu.
Shughuli za hapa zinaelekea ukingoni. Hapa napozungumza, meza kuu na ukumbi mzima kwa ujumla wote washasimama ili kuweza kumpisha mgeni rasmi na wageni wote mashuhuri kutoka meza kuu waweze kutoka ndani ya ukumbi huu.
Tunakuomba, tunaomba tuwe watulivu.
Nikiangalia kwa mbali naona kama rais ambaye alikuwa mgeni rasmi anapeana na viongozi wa meza kuu mmoja baada mwingine, na anatembea sasa hivi sasa kuweza kuteremka pale jukwaa kuu tayari kabisa kwa kuondoka ndani ya ukumbi huu.
Anawaaga viongozi, anapeana nao mikono na hatimaye anarudi ofisini kwake na nyumbani kwake kwa kazi kubwa ambayo leo ameungana na sisi. Miaka 50 ijayo ajaliwaye, kama imeombwa baada ya miaka 3, Mungu atujalie mambo yaende vizuri.
Naam, namuona sasa anaanza kuteremka Mheshimiwa Rais, anakanyaga ili kapeti jekundu, lakini badala ya kuongoza kutoka kwenda nje, naona anaelekea upande ule wa kina mama, kwani hapa ilitengwa maalum wako kina mama ambao kwa upande tofauti kabisa na wakina baba.
Mheshimiwa Rais anakwenda kuwasalimia wakina mama, rais wa watu, rais mpendwa, anapenda kada zote.
Kwa hivi sasa namuona Mheshimiwa Rais akiwa anaelekea kule upande wa kina mama, nadhani katika hatua hii ya kuwapa mkono na kuwasalimu na kuongea nao kwa karibu.
Tunakushukuru baba yetu Dr. John Pombe Magufuli.
Siwezi kuona vizuri hapa kwa sababu nimezibwazibwa na wapiga picha hawa, lakini nadhani hicho ndicho kinachoendelea. Atakuwa anawapungia mkono na wengine kuwapa mkono na kuweza kuzungumza nao mawili matatu, akiwa ameongozwa na meza kuu yote akiwemo MUFTI mkuu pamoja na viongozi wote ambao walikuwa meza kuu wako pale, anasalimiana nao.
Anawasalimia mama zetu kule waongozwa na Mama Shamim Khan, mama yetu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yetu, mama yetu wa mkoa, Mama Bida ya Pili Mluwale.
Basi kama alivyosema msikilizaji kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja ambapo kulikuwa na hii shughuli ya maadhimisho ya miaka 50 ya BAKWATA.
Tunashukuru mambo yanakwenda vizuri. Anawapa mikono, anawaaga, anawaaga washehe wa mikoa, mashehe wa mikoa anapita mbele yao pale, nao anawaaga,
Kama utakumbuka vizuri, imeelezwa kwamba chombo hiki kilisajiliwa rasmi tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 1968. Kwa hiyo tarehe kama hii leo ndio kusema kinatimiza kamili miaka 50. Hilo zoezi la Mheshimiwa Rais limehamia hivi sasa upande huu wa pili, ambapo vile vile namuona hata waziri mkuu ambaye ni miongoni walikuwa watu wamealikwa hapa, naye yuko upande huu, naye akiwa anasalimiana na baadhi ya viongozi mashuhuri kabisa ikiwemo wale wa vyombo vya ulinzi na usalama.
anawaaga mashehe wa mikoa, anawaaga waasisi, anawaaga wajumbe wa halmashauri kuu. Shughuli yetu imefana, shughuli yetu imefana ya hali ya juu. Miaka 50 ya maadhimisho ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Anapita kwenye maeneo yote kuwaaga Waislamu namna ambavyo wamefurahi.
Naam, hivi sasa bado amezama ndani hapa mwenyewe mgeni rasmi Rais Magufuli, na siwezi kuona, lakini naona kamera tu zinamulikwa juu kwa juu kuashiria kwamba hivi sasa Mheshimiwa Rais amemaliza
Jambo ndio limekwisha. Viongozi wetu wanaondoka, wanaenda kupanda magari, na sisi wakishaondoka wao, kama itifaki zinavyokuwa, itakuwa sababu na sisi kurudi.
kusalimia upande wa kina mama, na hivi sasa ameingia upande wa eneo kubwa ile ambao watu wengi wameketi na watu.